Hasa moja kati ya vitu ambavyo vinaongelewa sana mtandaoni sasa hivi ni pamoja na hii issue ya mume wake Jackline Wolper, namzungumzia Rich Mitindo, baada ya kutajwa kwenye hii reality show ambayo wanaifanya Kajala, Frida, Irene Uwoya, Jackline Wolper pamoja na Auntyezekiel, ambapo kwenye interview hiyo Jackline Wolper alifunguka kwamba anatamani apate rafiki wa kiume, achana na mume wake, tayari yuko na mume, lakini anatamani apate rafiki wa kiume ambaye atamsaidia kwenye mambo ya ushauri, kumjenga and stuff like that. Alafu baadaye kwenye show hiyo hiyo alikuja kuzungumza kwamba hiyo imetokana na namna ambavyo yeye na mume wake wamekuwa wakiishi, ambapo alikumbushia kipindi fulani ambacho mume wake alienda China kikazi na alikaa huko kwa muda usiopungua miezi 6, lakini kitu pekee ambacho alirudi nacho kwa mke wake na kwa familia yake wakiwemo watoto wake ni mabegi ya nguo tu. Yani just imagine mtu amekaa ugaibuni miezi 6 akifanya kazi, lakini hiyo pesa yote ambayo ameipata huko ameishia kununulia viwalo, yani mitupio. Hasa ni moja kati ya mambo ambayo yamezua gumzo sana mtandaoni, ambapo wadada wengi au watu wengi sana wamejaribu kuvaa viatu vya mwanadada Jackline Wolper, ambapo kikawaida tu wanajaribu kuhusianisha kwamba kwa akili yake mwanaume huyo mpaka sasa hivi bado anaendelea kuthamini kuvaa kiasi cha kwamba pesa yote ambayo anaipata kwenye madili yake inaishia kwenye kuvaa. Yawezekana yapo mengi nyuma ya pazia ambayo mwanadada anayapitia kwenye ndoa yake, lakini anaendelea kuyavumilia kwa sababu ni matured, lakini mwisho wa siku ndio ndoa yake na ndio mwanaume ambaye Mwenyezi Mungu amempatia. Tumeona mastaa wengi na content creators wengi sana wamefanya joke au wamefanya mzaha kwa hicho kitu ambacho kimetrend sana hapo katikati. Tumemwona Cox Dawa Yao ametengeneza video ambayo inamuonyesha yeye pia ametoka zake ugaibuni, amefika nyumbani kwake na mke wake anapomuuliza amekuja na kitu gani, anamwambia amekuja na nguo tu, lakini pia mke wake anajaribu kumwomba pesa kwa ajili ya ada ya watoto and stuff like that, lakini jamaa anamwambia hana chochote. Sasa unaweza ukaona namna gani ambavyo watu wameweza kulitafsiri suala hilo kwamba Rich Mitindo amemweka kwenye position fulani hivi ya umario, kwamba yeye ni mambo ya mitupio na starehe, lakini hao mambo mengine hayamuhusu. Hasa yeye pia hakutaka kukaa kinyonge. Rich Mitindo aliwajibu hao ambao wanambeza na kumsema vibaya kwamba yeye anaendekeza ubisho na hawajibiki kwa familia yake kama mwanaume. Sasa kupitia ukurasa wake wa Snapchat alimaliza kila kitu kwa kuposti taarabu ambayo hii inazungumza kila kitu kwamba koma kunifuatilia. Hebu sikiliza kidogo hapo.
Vijora we.
Wewe koma, koma kunifuatilia.
Hapo.
Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in Town, Duncan 99, na hii hapa ni LandLord TV. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa kufanya hivyo utatusaidia kufanya YouTube channel yetu igrow, lakini pia utakuwa umeplay part yako kubwa sana kutuonyesha support. Thanks, until next time. Bye bye.